Andaa moyo wako. Karibu.
Roho Mtakatifu, tunautambua uwepo wako mahali hapa jioni ya leo. Asante kwa neema uliotupa, asante kwa kibali, asante kwa nafasi ya upendeleo ambayo umetupa siku hii ya leo kuweza kusimama mbele ya watu wa Tabora, ikiwa ni mara yetu ya kwanza toka kuumbwa kwa ulimwengu. Jehova, tunakupa heshima na utukufu kwa sababu peke yako unastahili. Peke yako unastahili sifa, heshima na utukufu. Ni majira mapya kwa ajili ya wanawake wa Tabora. Ni majira mapya kwa ajili ya watu wa Tabora. Lile ulilolikusudia Bwana kwa ajili ya mji huu na ukaenda kulifanya sawasawa na mapenzi yako. Fungua ufahamu wetu ili tuweze kuelewa na maandiko, maana katikati ya neno lako ndiko zilikojaa hekima, ndiko yalikojaa maarifa. Bwana Yesu, tunatambua ya kwamba ulituita kama wanawake ili tuweze kupindua mambo, ili tuweze kugeuza mambo. Jehova, tunahitaji ukaufungua ufahamu wetu tukaweze kutambua yale yatupasayo kutenda katika jina la Yesu Kristo. Nitumie kama mtumwa, bali wewe ukasimame kuzinena siri za watu wako katika jina la Yesu. Naomba nikishukuru, amen. Naomba tuketi. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, Mheshimiwa mama mkuu wa mkoa, Mheshimiwa mwenyekiti wa makanisa wa Umoja wa Makanisa Tabora, wachungaji, mama wachungaji, wageni waalikwa, Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru sana kwa ajili ya nafasi ambayo mmeweza kutupa kama akina mama tuweze tena kusimama mbele yenu na kuzinena zile siri ambazo Mungu ameziweka ndani ya mwanamke. Nimejisikia fahari sana kuona ya kwamba katikati yetu tunao wababa, tukitambua ya kwamba hivi ni vichwa vyetu. Kwa hiyo mahali popote vichwa vilipo, kiwiliwili kiko salama. Kwa hiyo tunajisikia vizuri ya kwamba tuko na vichwa, na sisi kama viwiliwili tutasimama na kujitamba kwa namna ambavyo Mungu atatutumia kwa sababu tuko salama. Haleluya! Haleluya! Niliyesimama mbele yenu ni mwanamke, mwanamke hodari, tena mwanamke shujaa. Ni mama ninayejitambua ambaye Mungu amenibariki kuwa na watoto wawili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Haleluya! Nafurahi kusema na wamama wa Tabora. Ni mbeba maono wa huduma ya Uwezo wa Mwanamke. Tumesimama katika kitabu cha Tito sura ya 2 mstari wa 3 mpaka wa 5. Neno linasema, vivyo hivyo imewapasa wazee wa kike wawe na mwenendo wa utakatifu, wasiwe wenye kutumia mvinyo nyingi, ili waweze kuwafundisha wanawake vijana, waweze kuwatia akili wanawake vijana, kuwapenda waume zao, kuwapenda watoto wao, kuwa safi, kufanya kazi nyumbani mwao, kuwatii waume zao, ili neno la Kristo lisitukanwe. Hayo ndio maono ya Uwezo wa Mwanamke. Tukatambua ya kwamba jina la Kristo linatukanwa kwa sababu ya mtu anayeitwa mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Sasa muda wetu umetutupa sana mkono, lakini kwa kadri Roho Mtakatifu atakavyoniongoza. Haleluya. Ninacho kichwa cha somo kinachosema, lazima tutambue kwamba huu sio mkutano, ni semina, si ndio? Na kwenye semina ni lazima tuandike notes. Ninacho kichwa cha somo kinachosema sababu za Mungu kukuumba mwanamke. Sababu za Mungu kukuumba mwanamke. Mimi naona fahari kuumbwa mwanamke kwa sababu hakuna jambo lolote ambalo Mungu amelifanya chini ya jua lisilokuwa na sababu. Kila jambo alilolifanya lilikuwa na sababu. Kwa Mwanamke na mwanaume wote aliwaumba. Tena anasema alitufanya kwa sura na mfano wake. Lakini ilipofika sasa katika swala la kuingia katika uwajibikaji, la kuingia katika matendo, alitangulia kumfinyanga Adamu. Lakini nilipokuwa nikiendelea, ninaona namna ambavyo Mungu aliweka wanyama, aliweka mimea, aliweka kila kitu na Adamu akiwepo hapo. Mungu aliketi akatazama sana, akaona bado upo upungufu. Akasema nitamfanyia Adamu msaidizi, mtu atakaye fanana naye. Tukiingia kwenye sura ya pili, tunaona namna ambavyo Adamu aliletewa usingizi, alafu mwanamke akaenda kutolewa kwenye ubavu wa Adamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninapozungumza kwa habari ya mwanamke, nazungumza kifaa ambacho ni ubavu. Yeye ni mbavu, yeye ni mfupa. Ndio maana mwanamke anaitwa msaidizi. Kwa sababu gani? Anaweza kustahimili mambo mengi sana ambayo mwanamume asingeweza kustahimili. Ndio maana Bwana akauchomoa ubavu. Unajua ndani ya mbavu vimekaa vitu vya muhimu sana. Ndani ya mbavu kuna maini, ndani ya mbavu kuna mapafu. Bwana Yesu asifiwe. Vitu vyote vilivyo muhimu, hata moyo umehifadhiwa ndani ya mbavu. Lakini Mungu aliamua auchomoe ule ubavu, auite mwanamke, ili huyu mwanamke aweze kuwa msaidizi atakayeweza kulinda vitu nyeti, vitu muhimu vilivyoko ndani ya mwanaume. Haleluya! Haleluya! Sikia mwanamke, nikwambie, wewe sio mtu wa kawaida. Wewe sio mtu wa kawaida. Ziko hazina zenye thamani zilizofichwa ndani ya mwanamke, na ndio maana shetani usiku kucha anapambana na mtu anaitwa mwanamke ili aweze kuangamiza vile vitu vya thamani, kwa sababu mwanamke akisimama familia imepona, mwanamke akisimama kanisa limepona, mwanamke akisimama taifa limepona. Kwa hiyo ameweka mambo ya mgandamizo sana adui, ili tu ujione wewe hufai. Hakuna kitu muhimu na kinachofaa kama mwanamke. Wewe sio mtu wa kawaida. Wewe sio mtu wa kawaida. Alikuwa anaongea mratibu hapa ya kwamba haujaumbwa kuwa mwanamke ili tu uje kuzaa. Haujaumbwa kuwa mwanamke ili tu kuja kufua nguo. Haujaitwa kuwa mwanamke ili kunyonyesha watoto. Umeumbwa kuwa mwanamke ili Bwana aweze kuachilia hazina zenye nguvu ndani yako ambazo zitaweza kusukuma waume zetu, zitaweza kusukuma watoto wetu ili waweze kuwa salama. Haleluya! Haleluya! Sababu za Mungu kumuumba mwanamke. Ninapopita mahali popote nasikia fahari kuitwa mwanamke. Haleluya! Kwa sababu mimi ni mfupa wala sio udongo. Kwa hiyo ninapopita hata mbele za wababa lazima wageuze shingo, waangalie uumbaji aliyoumbwa nao huyu mwanamke. Haleluya! Haleluya!
Sema mama.
Hatujaumbwa kwa matilio ya udongo. Hatujaumbwa kwa matilio ya matope. Tumeumbwa kwa matilio ya mfupa. Na wakati tunatolewa kwenye mfupa, ilichukua kazi Mungu kuketi mbinguni kutazama huyu mwanamke nitakavyomtoa, nimtoe awe na muonekano gani. Haleluya! Ndio maana unapomtazama mwanamke hafanani na mwanaume. Unapoangalia kifua cha mwanamke kimejaa. Unapoangalia maungo ya mwanamke yamejaa, yamenenepa. Kwa sababu gani? Mungu amehifadhi vitu. Ninasema ya kwamba mwanamke yeye huwa ni mzalishaji. Kwa hiyo ndani yake ameumbiwa vitu vya kuweza kuleta joto ambalo litazalisha vitu ambavyo vinatakiwa kuzaliwa.
Tangaza habari za mwanamke ya kwamba wewe sio kifaa kidhaifu, wewe ni mtu mwenye nguvu sana. Na wababa wakitaka kulithibitisha hili, achokoze tu mwanamke. Baba akitaka elewe nguvu iliyoko ndani ya mwanamke, achokoze mwanamke. Ndio maana Biblia inasema, enyi wanaume kaeni na wake zenu kwa akili, kwa sababu ndani ya akili ndiko utakakoona ukuu na uwezo wa Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Tunatangaza kwenye anga la Tabora ya kwamba Mungu ameshuka mahali hapa ili kuweza kufungua wanawake na kujitambua fahamu zao na nafasi zao, waweze kugeuza mambo ndani ya mji wa Tabora. Tumebeba mimba kwa ajili ya wanawake. Tunazunguka mijini na vijijini kusema mwanamke unaweza, kusema mwanamke usilie, kusema mwanamke usijidharau, wewe ni kifaa muhimu sana. Mungu amekuamini, na ndio maana mwanamke ndio anayebeba mimba. Niko kulitambulisha anga la Tabora ya kwamba mwanamke sio mtu wa kawaida, amebebeshwa hazina zenye thamani sana ndani yake. Sikia, Mungu anazo nguvu. Angeweza kusababisha watoto wakakaa kwenye matumbo ya wababa. Kitu gani kilimfanya Mungu aweke matumbo ya kina mama kubeba watoto? Alituamini, alituamini. Aliona tunaweza, aliona tunafaa, aliona tunastahili. Natamani nikutambulishe tu ya kwamba wewe ni mwanamke. Sikia nikwambie, mtu wa Tabora, udongo mvua inaponyesha, wenyewe udongo huwa unayeyuka, wenyewe udongo huwa unabongonyoka, lakini mwanamke kwa sababu ni mfupa, anavyopita kwenye maji mengi ndivyo anavyozidi kutakata, ndivyo anavyozidi kuimarika, ndivyo anavyozidi kuwa jasiri. Haleluya! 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 Yesu oye! Yesu oye! Nani alikwambia wanawake hawawezi? Mungu ametupa jibu ya kwamba wanawake tunaweza. Ndio maana haita wanamuona mwanamke hapo mkuu wa wilaya, kwa sababu wanawake tunaweza. Ndio maana kwenye madhabahu unamuona mwanamke amesimama, kwa sababu mwanamke anaweza. Haleluya! Mimi ni mwanamke. Mimi ni mwanamke. Mimi ni simba jike. Hakuna mtu atakayeweza kula watoto wangu, kwa sababu nimejitambua ya kwamba ni simba jike. Nimembeba Yesu ndani yangu. Haleluya! Ni kwa nini Mungu alikuumba uwe mwanamke? Haleluya! Ni kwa nini Mungu alikuumba uwe mwanamke? Sasa sikia nikwambie. Katikati ya kuumbwa mwanamke uko wajibu ambao umepewa kama mwanamke. Mwanamke ana nafasi zake. Nimesema ya kwanza, yeye ni msaidizi. Ya pili, yeye ni mke. Ya tatu, yeye ni mlinzi. Ya nne, yeye ni mzalishaji. Anavyo vitu vingi sana mwanamke. Hizo ni nafasi ambazo Mungu alimpa mwanamke alipokuwa akimleta duniani. Kwa hiyo unaweza kusimama kwenye nafasi zote hizo bila kuharibu jambo lolote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wamama tulioko na watoto wa kike kwa wa kiume, ni lazima tutambue ya kwamba hawa watoto tulionao, unalea mke wa mtu mtarajiwa na unalea mume wa mtu mtarajiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ni kwa nini Tumejikuta ya kwamba watoto wetu wameharibika sana ni kwa sababu mwanamke aliyepewa nafasi, haleluya, ametoka kwenye nafasi. Matatizo yanapotokea katikati ya jamii, wa kulaumiwa ni mwanamke. Matatizo yanapotokea kwenye ndoa, wa kulaumiwa ni mwanamke. Kwa sababu Biblia ninayoisoma inaniambia ya kwamba mwanamke mwenye hekima anajenga nyumba. Sijasoma mahali waliposema mwanaume anajenga nyumba. Haleluya. Lakini pia mwanamke amewekewa kitu cha kulea. Amewekewa kitu cha kulea ndani yake. Na ndio maana tunapoolewa, mume wangu ni mtoto wangu wa kwanza. Ninalo jukumu la kulea mume. Sikia nikwambie. Mungu alimtazama yule mwanaume akasema, ubavu wa huyu mwanaume uko kwa huyu dada. Akaniunganisha na huyo mwanaume. Kwa hiyo mimi ninaenda kufanyika kuwa mlezi kwake. Vile vitu vilivyopungua ndani yake mimi ndiye ninayetakiwa kuvikamilisha. Oh, sikia niwaambie wanawake wa Tabora, msilalamike kwa habari ya nyumba ndogo, cheki nafasi yako.
Rudia mama, rudia, rudia, malalamiko mengi.
Angalia position yako. Huyo mwanaume ni wewe uliyekabidhiwa. Mungu hamtazami mwanaume kwamba ana mchapuko. Mungu anamwangalia mlinzi aliyemweka kwa huyu mwanaume. Yuko wapi huyu mlinzi? Wakati mume wake anachukuliwa, yeye alikuwa wapi? Niko naongea na walinzi jioni ya leo. Ni marufuku kulala kwenye mawindo. Ni marufuku kulala kwenye malindo kwa sababu utaibiwa. Haleluya! Sasa shida iliyopo, kwa sababu wamama hatujitambui, tumeshindwa kuongea na mabinti zetu nyumbani ya kwamba mama, unapoondoka kwenda kwa mume wako lazima utambue ya kwamba huyo mwanaume ndiye firstborn wako. Mtoto wa kike akiondoka na mtazamo huo, atajua ya kwamba ni namna gani anatakiwa kujipanga ili alee mtoto wake mkubwa wa kwanza. Haleluya! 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 Atajua namna ya kuangalia ni mpetipeti vipi ili huyu mtoto akuwe katika afya bora, ili huyu mtoto akuwe katika malezi mema, ili huyu mtoto akuwe katika nia njema. Waume tulionao nyumbani ni watoto wetu wa kwanza. Haleluya, haleluya. Sasa huwa nashangaa wamama wanapokuja wanalia. Unamuuliza mwanamke ni kitu gani? Anasema mume. Mume amefanya nini? Anaanza kutaja mambo yake. Sasa mimi nasema wewe si ndio mama unayetakiwa kulea mtoto, mtoto amekushinda. Haleluya. Msiniponde mawe wa mama wa Tabora. Yesu ameamua kuja kututengeneza. Yesu ameamua kuja kututoa mahali ambapo tulikuwa tumelala. Kwa sababu mwanamke sio mtu wa kawaida. Mwanamke ni mtu ambaye anageuza mambo, anayofanya mabaya kwenda chini na mazuri kuja juu. Hiyo ndio asili ya mwanamke. Ngoja nikwambie, kama tunayo neema ya kubadilisha mchele ukaitwa wali, sembuse mume wako, utakuwa hujanisikia. Haleluya. Mungu akubariki baba. Haleluya. Yaani hiyo ndio asili ya mwanamke, kubadilisha mambo. Mchele huo huo anaupika kuwa wali, wakati mwingine anaufanya kuwa pilau. Kwa sababu hizo mbinu anazo. Hizo mbinu amewekewa ndani yake. Kwa nini akushinda yule wa ndani ambaye Bwana amekukabidhi?
Yes.
Amekuamini ya kwamba unaweza. Naweka msingi, ngoja niende kwa haraka. Sasa ndani ya zile nafasi ambazo Mungu amekuweka, ndani ya zile nafasi ambazo Mungu amekuweka, ni lazima uwajibike.
Ni lazima uwajibike. Huyu mwanamke ambaye ni msaidizi, sifa yake ya kwanza anatakiwa kuwa mtii. Anatakiwa awe mtii. Fungua na mimi waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 mstari wa kwanza. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 mstari wa kwanza. Neno linasema, enyi wake watiini waume zenu kama vile kumtii nani? Haleluya. Naomba nishuke chini. Haleluya. Haleluya. Enyi wanawake watiini waume zenu kama vile kumtii Kristo. Kwa jinsi ninavyoelewa, kwa miaka niliyoketi ndani ya ndoa, hakuna ndoa mbaya. Ubaya unatokana na nini? Na mwanamke kutokutii. Biblia ninayoisoma Isaya sura ya kwanza mstari wa 19 unaniambia ya kwamba mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Ni nani asiyependa kula mema ya nchi? Mimi binafsi napenda kula mema ya nchi. Kwa hiyo kwa sababu nimelisoma neno na ninajua masharti ya utii, ni lazima nikae chini kutii na kuweza kula mema ya nchi. Usije kulalamika kwetu kwamba mume wako hakupendi. Unaanza utii. Si unajua ukishuka chini pale mstari wa 5 inasema, enyi waume wapendeni wake zenu. Kimeanza nini? Kimeanza utii. Hakuna kupendwa pasipo utii. Utii unazalisha pendo la kweli linalotoka ndani. Mimi kama mama ninao watoto. Mtoto anayenisikia, mtoto anayenitii ni mtoto ninayempenda. Hata kama nimetoka kazini usiku, nitahakikisha nimenunua hata korosho ya kwamba mtoto wangu akifika mlangoni anipokee. Kwa sababu gani? Ananitii, anaisikia sauti yangu. Haleluya! Sisi tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, ikimaanisha ya kwamba uungu uko ndani yetu. Kama uungu uko ndani yetu, ni lazima tuyafanye yale ambayo baba yetu anataka tuyafanye. Yaani hapo unaponiona mimi ni Mungu, utakuwa hujasikia. Utakuwa hujasikia. Yaani hapa unaponiona mimi ni Mungu, kwa sababu Mungu yuko anaishi ndani yangu. Sasa kama umesimama naye, ni lazima utafanya kila kitu ambacho anakuagiza ufanye. Akikwambia nenda kushoto, unaenda kushoto. Nenda kulia, kaa chini. Sasa shida tulionayo, tunamfanya Mungu ni mganga wa kienyeji. Mungu sio mganga wa kienyeji. Neno la Mungu limehakikishwa. Neno la Mungu limethibitishwa. Chochote anachokisema ndicho ambacho kinakuwa. Haleluya. Haleluya. Wewe unapanda mahindi unategemea uvune mpunga. Mwanamke unapokuwa na hali ya utii ndani yako, unajua una uwezo wa kutoa hata zile hela za ndani kabisa ambazo mwanaume hakutegemea kuzitoa. Kwa sababu gani? Unatii na kunyenyekea, unaonyesha moyo wa kumheshimu. Hakuna kitu kibaya ambacho wanaume hawakipendi kama kudharauliwa.
kwa sababu umevuruga ufahamu wake. Haleluya! Wanawake mmekuwa wapole. Tumeletewa Kristo peni. Hatujaja kuleta injili ya kukuambia upokee magari. Hatujaja kukuletea injili ya kukutamkia vitu visivyokuwa na uhakika. Tumemleta Yesu aliye hai, ambaye ukimsikia ukaamua kumpokea, hautakuwa mwanamke wa kawaida, hautakuwa mwanamke wa kispoti spoti. Watoto wa mjini wanasema hautakuwa wa kispoti spoti.
Yes, mami, no kispoti spoti.
Utii ni bora kuliko dhabihu. Wakati unaleta mashtaka ya ndoa yako, tazama kwanza we mwenyewe mwenendo wako. Kwa kutokutii tumeona kanisa likiharibika. Na wachungaji wa Mungu mko mahali hapa, naomba niwaambie, hakuna watu wanaobomoa kazi za Mungu kama wanawake. Kama wanawake. Kwanza ni watu wanaojua kuzusha zusha vihabari, mambo yasiyokuwapo. Ni watu ambao wanapenda kuchokola chokola. Huyo ndio mwanamke. Haleluya, haleluya. Ni lazima tukae kwa akili na hawa wamama, kwa sababu tukifanya mchezo kanisa limeharibika. Mimi najivuniaga wakati mwingine ninapoona wanaume viongozi wanafanya mambo makubwa na mazuri, najua nyuma yake liko ni mwanamke ambalo limejitambua, linapiga goti usiku na mchana kuomba kwa habari ya mume wake.
Yes, yes.
Mungu hakuumba wanaume wabaya. Unajua Mungu alipoumba ile siku ya sita anasema akavitazama, akaona vitu vyote ni vizuri tena vyapendeza. Kwa nini tumeanza kuwatungia waume zetu majina yasiyokuwa na mpango? Uliyeharibu ni wewe. Wewe ndio umekabidhiwa huyo mtu. Wewe ndio umeaminiwa. Nimesema hivi, tuko na watoto nyumbani ni wake za watu na waume za watu watarajiwa. Unaachilia mbegu gani juu ya hawa watoto kama wewe mwenyewe sio mtii? Baba anaongea na wewe unaongea, pembeni amekaa mtoto. Baba anapanda na wewe unapanda, mtoto anaangalia. Alafu ni mwanamke. Siku inafika mama umesema ngoja tumpigie vigelegele mtoto tumpeleke kwa mume wake. Ni ndani ya wiki mama unarejeshewa mtoto, unaambiwa mama, naona hukufunda mtoto wako huyo. Funda kwanza, alafu akishafundika utamleta. Tunakazanaga na kitchen party, si ndio eh? Mabinti zetu hawafundishi siku ya kitchen party. Huwezi ukang'ong'omba ukanenepesha ng'ombe siku ya mnada. Mtoto wako wa kike anajifunza kulingana na maisha unayoishi na baba yake nyumbani. Mtoto wako wa kiume anajifunza kulingana na maisha unayoishi na baba yake nyumbani. Tusidanganyane. Hizo kitchen party nunulieni watoto vyombo waende wakapikie jikoni. Lakini msituambie kwa habari ya kufunda mtoto siku ya mwisho. Kuna kipindi huwa anatoa machozi. Mtoto huyo ameona matendo ya mama yake mabaya nyumbani. Ameona anavyompa babake chakula, chakula hicho hapo. Ukitaka ulage hicho hapo. Alafu siku ya mwisho eti tumfunde, umfunde nini? Mtoto anafundwa na malezi bora yaliyoko nyumbani yanayotolewa na mwanamke anayejitambua. Haleluya, haleluya, haleluya. Limekuwa ni tatizo kubwa. Siku hizi watoto wa kike wanatembea uchi mbele za baba zao, eti ni uzungu.
Watoto wanavaa vitu vya ajabu. Ni matusi. Ni matusi. Alafu baada ya hapo unarudi kwa mchungaji. Mchungaji, baba mchungaji, mtoto wangu baba mchungaji na baba yake. Nini? Achani wachungaji waliombea kanisa. Haya mambo ya nyumbani unatakiwa wewe mwenyewe kuyarekebisha. Haleluya. Haleluya, haleluya. Nilihama, nilikuwa kwenye pointi ya utii. Nilikuwa kwenye utii. Unataka kununuliwa vitenge vizuri? Tii mwanamke mwenzangu. Unataka kuvaa dhahabu? Tii. Tii. Mwanaume anayepokea utii kwa mke wake huwa anatoa mpaka kile cha uvunguni. Mpaka kile cha uvunguni, mpaka ile hazina aliyoiweka. Utii. Kwa sababu kuna vitu fulani, yani namsifia fundi Yesu, namsifia fundi Mungu. Kuna vitu fulani ameviwekaga ndani ya mwanamke ambavyo akikaa kwenye nafasi yake hakuna jambo linaharibika. Hakuna jambo linaharibika. Mimi niliwahi kusema inyeshe mvua liwake jua, hakuna atakayekuja kunitoa kwenye nyumba yangu hata kama liwe winchi. Haleluya. Hata lije winchi haliwezi kukutoa. Wewe ni mpana, aliyeko ndani yako ni mkuu, hazuiliki, hawekewi mipaka, alafu amejaa hekima na maarifa. Na ndio maana unazo mbinu zote za kuweza kuongea na mwenzio mpaka akaweza kutoa hata kile kisichotolewa. Haleluya, haleluya. Tutii, tutii tu, tutakula mema ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Kama uko kwenye ndoa, Mungu alizifanya ziwe paradiso ndogo. Yaani ndio lengo la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa watoto huko ndio kabisa. Bwana Yesu alikuwa anataka tumzalie matunda yale ambayo hayaharibiki. Watoto wenye tabia njema, watoto wenye nidhamu, watoto wenye muonekano mzuri, watoto wenye kuvutia. Jukumu hilo aliachiwa mama, aliachiwa mwanamke. Nilikuwa namsikia mkuu wa wilaya akiongea hapa kwa habari ya mimba za utotoni. Hivi huyu mtoto ataachaje kuchoropoka wakati huyu mama wakati wote yuko bize mtaa wa pili wa tatu kupiga umbea? Hajawahi kuona huyu mama akipiga goti akaomba watoto wake. Hajawahi kuona huyu mama akiamka alfajiri akazunguka nyumba yake akiachilia neno lenye nguvu ndani ya nyumba ili Mungu kuachilia ulinzi kwa ajili ya uzao wake. Hivi vitu ni sisi wa mama. Ni lazima tujitambue, ni lazima tujielewe. Tunaposema sisi ni mashine, ni mashine kweli. Na ni mitambo ya nguvu inayozalisha bidhaa zote adimu. Bidhaa adimu zote zinapatikana kwa mwanamke. Kama hujui nenda kamuulize Samsoni. Unaweza ukawa uelewi. Nenda kwa Samsoni, atakusimulia kwa habari ya Delila. Yaani mwanaume siri aliyopewa na Mungu, lakini kwa mtu anayeitwa mwanamke anayejitambua akaitoa siri ambayo aliachiwa na Mungu, maisha yakaangamia. Ingawa sio mfano mzuri, si ndio? Lakini pia kamwangalia Adamu kwenye bustani ya Edeni. Maagizo alipewa Adamu.
Haleluya. Haleluya. Lakini kwa vile vitu Viweka ndani ya mwanamke, Adamu akajikuta ya kwamba amemwachia mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Adamu
Anakuja kudanganywa ale lile tunda, badala ya kusema ya kwamba tulikatazwa, na yeye akachukua akala tunda. Ni kwa sababu gani vitu adimu vimewekwa ndani ya mwanamke? Ila hivi vitu haviwezi kufanya kazi kama mwanamke utakuwa sio mtii. Ni lazima utii. Ni lazima ujue kufanya yale ambayo unaagizwa. Bwana Yesu asifiwe. Sisi kama wanawake tumeagizwa kutii.
Haleluya.
Ila swala la kupenda wewe achana nalo. Halikuhusu hata kidogo. Wewe kaa kwenye saiti yako ya utii. Utakapoketi kwenye saiti yako ya kumtii Mungu, Mungu atakutendea yaliyo makuu.
Haleluya.
Shida wanawake tunajifanya wajuaji sana. Tena sasa hawa wanawake ambao sasa hivi wameshikashika hela. Haleluya! Haleluya! Usiombe mwanamke akashika hela yule asiyemjua
Mungu wala asiyejijua yeye ni nani, atamfanya mume wake kama tambala la deki. Sikia nikwambie, mume wako hakuzioa hela, hakuoa pesa, alioa mke. Kwa hiyo wewe na pesa zako ishia pale mlangoni. Unapoingia ndani, wewe ni mwanamke, unatakiwa kutii na kunyenyekea. Haijalishi ni mwanamke mwenye cheo, cheo chako kinaishia ofisini. Unaporudi nyumbani ni lazima ushuke na kunyenyekea, kwa sababu hilo ndio agizo la Mungu. Inahusu mnatuletea ubunge wenu kwenye nyumba zenu. Unaingia na ubunge wako kach kach kach. Mwanaume anakuuliza, bwana usinibabaishe, nimetoka kwenye vikao vya bunge. Wewe. Mwanamke unatakiwa kutii ili uweze kula mema ya nchi. Mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Nataka nimalizie na hii pointi, kesho tutaendelea. Mwanamke aliye msaidizi ana mipaka. Ana mipaka. Anafanya vitu kwa mipaka. Na ukifanya vitu kwenye mpaka wako uliowekewa, magari hayatagongana.
Kweli kweli mama.
Ajali nyingi zinatokea barabarani kwa ajili ya kuovertake. Ole wako mwanamke unayetaka kuovertake ndani. Ajali ni lazima itokee. Ajali ni lazima itokee. Lazima uwe na mpaka. Mipaka ninayoizungumzia, ninaizungumzia mpaka ndani ya kanisa. Kama mwanamke lazima uwe na mpaka. Lazima uwe na mpaka. Mchungaji ni mume wa mtu. Haleluya! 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 Sijakataa, ni baba yako wa kiroho, ni kweli, lakini ni mume wa somebody. Mipaka lazima iwepo. Hata unapozungumza lazima uzungumze naye kwa mipaka. Mabinti wa kanisani, ni kweli wachungaji ni baba zetu, lakini ni mume wa mtu. Lazima tuweke mipaka. Mipaka lazima iwepo. Wewe kama mwimba kwaya, fanya lililo la kwako kama mwimba kwaya. Hayo mambo mengine hayakuhusu. Hayo mambo mengine hayakuhusu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Unajua uzuri wa Mungu, akiamua kuongea huwa anaongea.
Na akiamua kutupiga Kristo peni anatupiga ili tupone, si ndio? Niliwahi kuongea mahali fulani, naamini ni Tukuyu, nikasema hivi, unapokwenda kumpelekea baba yako zawadi, baba mchungaji, angalia ni zawadi gani unayoipeleka. Tunashangaa tunapoona mabinti wanapeleka vesti, mabinti wanachukua zawadi za boxer. Jamani, jamani, huyu ni baba mchungaji, anazo zawadi zake, anazo zawadi zake. Hebu nenda kwa mama mchungaji, kamuulize mama, hivi baba huwa anavaa kiatu namba ngapi? Mama, hivi baba huwa anavaa suruali namba ngapi? Unakwenda unanunua zawadi zenye muonekano. Hivyo vitu vya ndani unavyomnunulia umepata wapi saizi za huyo baba? Haleluya! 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 Mwanamke akipona kanisa limepona. Mwanamke akipona taifa limepona. Mwanamke akipona familia imepona. Oyo, imeingia hiyo. Ni lazima tupone. Hii unaitwa ni kukamua jipu bila ganzi. Ni lazima tabia za kipepo zishindwe ndani ya kanisa, kwa sababu wanawake ndio wanakuwa wakiharibu kazi za Bwana. Haleluya! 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 Tito ninayoisoma inasema tumtie akili mwanamke ili jina la Kristo lisitukanwe. Ubarikiwe mama. Ubarikiwe. Ili jina la Kristo lisitukanwe. Sasa hivi watu hawamkubali hata Yesu tunayemhubiri. Ni tabia ya wanawake imekuwa ya ajabu. Haleluya! Haleluya! Ni lazima tupone. Ni lazima tugeuke. Saa 8 za usiku simu kwa mchungaji. Saa 8 za usiku simu kwa baba mchungaji. Nimechoka mimi kama mwanamke. Wamama wachungaji wanalia. Wakati mwingine wameziona hata ndoa ni chungu, lakini ni nini? Ni mwanamke. Wamama wachungaji wameacha kuliombea kanisa, wanaombea hawa watoto hawa. Au. Shindwa kwa jina la Yesu. Achia mwanamke mwenzako aweze kuifanya kazi ya Mungu kwa ukamilifu. Haleluya! Mimi ni mama. Mimi ni mwanamke. Mimi ni mwanamke. Nikiamua kubadilisha jambo chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu litabadilika. Nikiamua kuweka ngumu chini ya nguvu za uwezo wa Roho Mtakatifu. Wakati mwingine inahitaji tu maombi ya siku 3 kavu. Unazamia huko. Ngoja nikwambie, usichokoze wanawake pia, ndoa za wanawake walokole. Very dangerous. Nimeongea Kiingereza kuonyesha msisitizo. Kuna wakati mwanamke mmoja anayejijua akalala siku 3 hali hanywi, akija kuibuka hapo, tumpeleke, tumpeleke, tumpeleke. Usicheze na mwanamke anayejijua na ndoa za wanawake wanaojitambua. Bwana Yesu asifiwe. Na wapenda wamama wa Tabora. Na wapenda watu wa Tabora. Tulikuwa tunaweka msingi ili anga lijue ya kwamba kitu gani kinachoendelea mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame. Muda wetu umetutupa mkono.
Ni tamu, hata kulisoma linavutia sana. Yesu ametukumbuka kama watu wa Tabora kwa siku 4 ili tuweze kutoka mahali tulipokuwa, watoto wetu waweze kuwa salama, ndoa zetu ziweze kuwa salama, taifa letu la Tanzania liweze kuwa salama.